Ni katika ibada maalumu iliyoendeshwa na watoto inayokuja zikiwa zimebaki siku chache tu kabla ya kuadhimishwa kwa siku ya watoto katika kanisa la TAG mjini Moshi Juni 16 hadi 19. Miongoni mwa mambo yanayofanyika hapa ni watoto kuonyesha vipawa vyao. Mchungaji kiongozi wa kanisa hilo akapaza sauti yake kuiambia serikali.
Vitu vya ajabu vyote ambavyo vinaendelea duniani vinajaribu kuingia kwa wingi katika mataifa yetu. Uwe wakati ambao watoto wanapata interaction na watu sahihi kwa wakati sahihi. Tujengee uwezo pia walimu wetu na mashuleni, watu wachujwe wale wanaofanya kazi na watoto. Kama watu wana historia yoyote, kwa mfano kule mataifa mengine mtu huwezi kukabidhiwa watoto kama una historia ya ubakaji tuseme, au kama umeshawahi kushtakiwa na makosa ya namna hiyo. Pawepo na michujo ya watu wanaotunza watoto, vituo vya kulelea watoto, wanaajiriwa watu wa aina gani? Ni vizuri pakawepo na michujo inayopaswa na mara kwa mara pawepo na maswali watu wanaotembelea kuuliza kwamba hapa panaendeleaje. Madrasa, Sunday school, waalimu, mashehe, wachungaji waanze kuchuja, tuanze kuchuja ni nani tunaowakabidhi watoto wetu.
Watoto na walimu wao wanaeleza wanachotamani katika malezi na makuzi.
Amri za Mungu tuzifuate, tusizisahau na tuyakumbuke yale ambayo Mungu ameweza kututendea.
With all the sins and the winds of things that are happening in this world, saying you should come this direction, you should be a boy when you're a girl. But I'm telling you, through this festival, the children will leave knowing who they are, and it's going to achieve something of an identity inside of them that is powerful.
Maadhimisho haya yatahitimishwa kwa watoto kutoka sehemu mbalimbali ya manispaa ya Moshi kukutana kwenye tamasha la michezo ya watoto itakalofanyika kwenye viwanja vya Mashujaa mjini Moshi mnamo Juni 16 hadi 19. Enos Masanja, Azam News, Moshi.